Wow Arusha, wow Arusha, wow Arusha. Hapa nipo kwenye mnara wa Azimio la Arusha, mnara wa uhuru wa Tanganyika na baadaye kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambatane katika maadhimisho ya tatu ya Wiki ya huduma za Fedha Kitaifa yanafanyika hapa hapa Arusha katika jiji la utalii. Nakumbuka tu kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema elimu ya fedha, msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Maadhimisho ya tatu ya Wiki ya huduma za Fedha Kitaifa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha inaendelea kunoga, na hapa tulipo tupo kwenye banda la mfuko wa SELF. Kumbuka hii ni taasisi miongoni mwa zile taasisi zinazosimamiwa na Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha ndio wenye maonesho haya ya kitaifa. Na kikubwa kwenye mfuko wa SELF, mwenyeji wetu ni Linda Mshana. Huyu ni meneja masoko na uhamasishaji. Atatupa picha tangu maonesho haya au maadhimisho haya kuanza 20 Novemba. Tikio ukoje na pengine tunakokwenda huko tarehe 26 ya maadhimisho haya?
Nashukuru sana. Kwa kweli mwitikio ni mzuri. Tunashukuru sana kwa jinsi watu wa Arusha walivyotupokea. Lakini pia sio tu watu wa Arusha na watu ambao wako nje ya Arusha. Tumeona wamefanya bidii za kuja katika viwanja hivi kupata elimu ya aina mbalimbali. Tumeona tuna madarasa ambayo yanaendelea akifundisha elimu ya fedha, lakini hata katika mabanda yetu tunatoa elimu kuhakikisha kwamba kila mmoja atafanya maamuzi sahihi yanayomstahili yeye kufanikisha shughuli zake kwa kuwa na elimu zaidi kuhusu maamuzi hayo. So tumegundua wengi wanafanya maamuzi lakini unakuta hawana elimu ya kutosha. Kwa baadaye wanajikuta katika mazingira ambayo ni magumu kwao. Kwa sasa hivi tunamhamasisha hata yule ambaye bado hajafika, hakikisha anafika katika viwanja hivi, aweze kupata elimu ambayo ni sahihi kwake, aweze kufanya maamuzi sahihi kabisa. Sisi kama SELF ambao ni watoaji wa mikopo, tunakufundisha ni vitu gani uviangalie unapofanya maamuzi ya kuchukua mkopo kutoka kwenye taasisi yoyote ile. Maswali gani utauliza na ni nini ambacho utaenda kufanya kwa ajili ya faida yako, ni jinsi gani utatumia zile fedha ki fasaha ili uweze kufanikisha shughuli yako.
Kwa tija.
Ndio. Tunawakaribisha sana waje. Tuko hapa kuanzia asubuhi saa 2:30 mpaka saa 12 jioni tukitoa elimu ya fedha na fursa zilizoko katika taasisi zetu. Kama hapa SELF kuna fursa za aina mbalimbali, hakuna mwananchi ambaye atashindwa kushiriki. Tuna mikopo kuanzia asasi za fedha mpaka mwananchi mmoja mmoja, mpaka wale ambao wako katika vikundi. Na pia kwa sababu hatuko tu hapa viwanjani na tawi letu liko hapa hapa Arusha, maeneo ya Jacaranda Street, wanaweza pia baada hapa pia wakatutembelea pale kwa ajili ya elimu zaidi na kupata mikopo.
Nadhani huu mwanga mnaowapa, huu mwanga bora kabisa kwa ajili ya kuwawezesha wakawa wazalishaji imara na kuleta matokeo chanya.
Ndio. Ndio.
Malengo yenu makubwa ni nini?
Sisi tunataka kwamba kila Mtanzania aweze kupata maendeleo ya kiuchumi na awe mshiriki wa uchumi jumla wa Kitanzania. Kuna wengi wanataka kufanya kazi lakini unakuta mtaji ni tatizo kukuza, au wanataka kufanya katika viwango vikubwa zaidi lakini kukua kufika mahali pale inakuwa tatizo. Kwa hiyo sisi aim yetu ni kuhakikisha, kusudi letu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuza biashara yake, anakuza kiwanda chake, anakuza shule yake kwa ile ndoto alionayo ya kukua kiuchumi, na kila mmoja anapata nafasi ya kushiriki katika uchumi wa Tanzania.
Na sasa labda kuelekea mwishoni, mnapohamasisha wananchi hawa, mnadhani sasa katika kuhamasisha, tumeona katika dira hapa ni taasisi ya huduma ndogo za fedha inayoongoza katika kubadilisha maisha ya watu.
Ndio. Ndio.
Mnaonaje maisha ya watu yanavyobadilika tangu labda maadhimisho haya ni ya tatu sasa?
Ndio.
Matamanio yenu, mnaonaje maisha ya watu yanavyobadilika?
Kwanza kabisa nitoe hongera kwa Tanzania wote. Kwa maadhimisho ya nyuma tulikuwa tunaona kila tunavyoendelea tunaona jinsi watu wanavyohamasishika zaidi kujifunza kuhusu elimu ya fedha na inawasaidia. Lakini pia tumeona tunapofanya kazi zetu sasa, tunapotoka mahali hapa na kwenda kutoa mikopo aina mbalimbali, tunaona ule uelewa ambao wanao watu na maamuzi wanaofanya yanakuwa sahihi zaidi. Kwa hiyo hata biashara zao zinakuwa kwenye viwango ambavyo ni tofauti na pale awali. Anaboresha sio tu biashara lakini na maisha yake Na familia yake na watoto wake. Na kwa sababu hii elimu tunasema ianzie nyumbani, tunawafundisha kuwafundisha watoto kuanzia nyumbani. Kwa hiyo unaona hata wale wanaokuwa sasa watakuwa kwa namna tofauti kabisa. Kwa hiyo mwamko ni mzuri kwa kweli.
Neno lako la mwisho muhimu?
Neno langu la mwisho na muhimu kabisa ni kwamba nawakaribisha sana Watanzania wote katika viwanja hivi, lakini pia nawakaribisha katika matawi yetu ya Self Microfinance Fund na mitandao ya jamii. Ukiweka tu Self Microfinance Fund utatupata. Uje ututembelee, pata fursa ambazo zitakusaidia wewe kukua kiuchumi, lakini vile vile pata fursa za kupata mtaji kwa ajili ya biashara yako. Karibuni sana.
Bila shaka, na wakija hapa wengi wanaulizia mikopo bila shaka.
Ndio.
Na hapa ndio kwenye mfuko wa kutolewa mikopo.
Ndio kabisa.
Haya, tunakamilisha na meneja masoko na uhamasishaji Linda Mshana kutoka mfuko wa SELF. Kumbuka ukija hapo utajipatia elimu mbalimbali, wanayo dira, njoo fahamu kuhusu majukumu yao, maadili mengi ya wewe kuweza kuitumia fedha katika masuala yako ya fursa ya kuzalisha mali, na mwisho wa siku tuweze kupata matokeo chanya. Ndalini Media popote tunakufikia, bado tunazunguka ndani ya uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid kuona kile ambacho kinafanyika katika maadhimisho haya. Twende pamoja. Elimu ya fedha.